Simama mguu mmoja.
Jamani, kwa nini watu wakiona sasa hilo tatizo hilo?
Simama mguu mmoja. Wewe, nimesema simama. Simama. Simama sasa.
Nasema
Simama. Usinishike bwana wewe.
sasa nikidondoka,
Wewe, wewe. Hivi mwanangu wewe una akili gani wewe?
sasa nikidondoka,
Wewe umezaliwa katika familia gani mwanangu? Nimekuacha nyumbani umetoka umeruka ukuta. Alafu leo hii nakwambia simama mguu mmoja, umelewa, unanuka pombe.
we jamani, acha hiyo. Mimi nanuka pombe haku
Kwa hiyo haunuki pombe?
awe mo nanuka.
Ah, kwa hiyo ushachukulia watu poa. Yaani kwenye maisha yako ushachukulia ile kwamba wote sisi tuna manyonyo, si ndio manake? Sasa wewe mimi leo nitakuonyesha kwamba machizi wanaishi vipi.
Subiri basi mke wangu basi.
Nimekwambia sitaki. Nisikilize nini? Nisikilize nini? Sitaki. Naomba niache.
Naomba nikueleweshe. Hebu subiri basi kwanza.
Nakwambiaje hujanikuta chini ya mti?
Sasa wewe unaondoka.
Ndio hivyo naondoka ndio.
Mimi kupika sijui mke wangu, ninachojua kupika mimi chai tu.
Nini? Utajua mwenyewe nimechoshwa, nimechoshwa, nimechoshwa na haya maisha unaishi wewe.
Sasa unaenda wapi?
Hivi kwani wewe kila siku pombe, kila siku pombe ya nini? Nimechoka mimi, hujanikuta chini ya mti, naondoka kwetu. Umenielewa? Baki na hiyo nyumba yako.
Na samahani mke wangu, naomba nisikilize mke wangu.
Naomba uniache.
Na mimi naomba nafasi angalau niongee japo kidogo tu mke wangu. Nakuomba please, nakuomba sana.
Na ufanye lako ongee.
Naelewa kabisa mke wangu, mimi hapa niko mbele yako kweli nimekukosea, mimi ni mkosefu. Najua nakukera sana na kunywa mapombe mengi kabisa mke wangu, na wauzi pia na watu wengine. Niko hapa, naomba unisamee mke wangu. Wahenga wanakwambia siku zote sherehe ya nyani kibwaya mkia. Hata msumari mke wangu unagongwa, lakini haujawahi kulazwa hospitali. Kwa hiyo niko hapa, naomba unisamee. Naomba unisamee sana mke wangu, usiondoke. Utaniacha mimi na nani mke wangu? Nakupenda. Hakuna mwanamke mwingine ninayempenda zaidi ya kwako. Napiga magoti, niko hapa. Niko hapa mke wangu. Tafadhali nakuomba. Nakuomba mke wangu, nakupenda mwenzio, naumia kwa ajili yako. Na tena tu nikuhakikishie, mbingu hii inanitizama sasa hivi na hii ardhi hii inanitizama hapa mimi nilipo. Na kuapia haki ya Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi pombe basi sinywi tena. Narudia tena mke wangu, na kuapia haki ya Mungu, mimi pombe basi.
Na kama ukirudia?
Nothing alcohol.
Ah, kumbe wewe jifanye Kiingereza kingi. Nakwambiaje ukirudia tena, mimi haki yangu nachukua vitu vyako vyote vya ndani naondoka navyo. Yaani nishasema bali ndio hiyo.
Sawa, nisikilize mke wangu, sawa. Pombe hizi nuksi sana hizi. Mtu anakwambia atachukua kila kitu ndani, kila kitu atachukua. Na hasira nazomuona atakuja kuchukua mpaka nyumba. Asante Mungu.
Sabi shoga yangu upo?
Nipo mbona?
Upo wapi mama? Uonekani sasa hivi kwenye vikoba tunakutafuta.
Ah, yaani huwezi amini mimi nipo. Sema tu ndio hivyo bwana. Si unajua mihangaiko ya dunia kutafuta maisha.
Na kweli pesa ndo mpango mzima. Haya, huyu bwana Mkweche siku hizi simuoni na yeye anaumwa au shida nini?
Maana tushazoea hapa kashikashi za mtaa, mashamsham. Leo katupisha jiwe nyumba hii, kesho nyumba ile. Mageti ya watu kama kayajenga yeye. Basi na mkoma, mikelele haifai. Mume anapenda pombe yule. Hatari.
Kumbe shoga yangu ulikuwa ulijui. Mimi sasa hivi mume wangu kaacha pombe. Tena kastarabika kabisa, kaacha pombe. Mume wangu sasa hivi hanywi pombe, katulia tu lipo nyumbani. He? Kumbe ulikuwa ulijui shoga yangu? Yaani ndio kama hivyo ninavyokupa yo mambo ninayokupa hapa. Mume wangu sasa hivi kaacha pombe na tena kaapa kwa Mungu hatarudia kunywa pombe tena, hatarudia. Na kaapa kabisa, haki ya Mungu. Hayo mengine akinywa labda yeye.
He! Mkweche huyu ninayemjua mimi aache pombe?
Ndio hivyo ninavyokuambia.
Wewe bwana unataka kuniongopea.
Kaacha pombe.
Mkweche aache pombe ninayemjua mimi?
Sasa nikongope nini wakati mimi ndo mkewe? Mume wangu sasa hivi kaacha pombe. Tena kaacha pombe kabisa na akasema sitokunywa tena mimi mke wangu, nikinywa mimi nifanye chochote. Ndio hivyo hapa nyewe nashukuru Mungu shoga yangu, mume wangu kuacha pombe. Nimehangaika mimi. Nimehangaika hapa na pale mimi wangu kuacha pombe maana nilikuwa naaibika mimi kila na sehemu naopita naonyeshwa mimi vidole. Au mwisho Mungu anapenda mimi mambo nilikuwa ninafanyiwa. Ndio hivyo shoga yangu, mimi sasa hivi mume wangu katulia, kastarabika, tumefungua biashara zetu ndio kama hivyo tuonekane. Ndio hivyo mwaya. Ah, tusiongee mambo mengi bwana. Tutakutana huko kwenye vikoba. Haya.
Haya shoga yangu. Ama kweli shetani akizeeka ugeuka kwa malaika. Ina maana mkweche huyu huyu ninayemjua mimi aache pombe. La!
Mume wangu. Wewe.
Vipi mke wangu?
Vipi? Mbona mawazo hivyo?
Mimi sina mawazo mke wangu, mimi niko sawa kabisa. Nilikuwa mwenyewe nimekaa hapa vizuri kabisa, nimekaa na tafakari kuhusiana na maisha jinsi yanavyokwenda. Nilikuwa pia naangalia nyumba yetu, nikasema tukipata pesa tu tunapiga lipu zetu, tunapiga na rangi safi kabisa. Na upande ule kule kama unaona kuna eneo kubwa. Kasema hela ninapozidi kuingia zaidi tunafungua ka swimming ketu pale pool, tunaoga wenyewe kama bata nakwambia pale. Alafu ukiangalia upande ule pale nafasi bado ipo, tunafuga zetu kuku pale. Basi sawa, mambo yanaenda. Ndio mawazo yangu nilikuwa na tafakari hapa sasa hivi.
Sio kweli. Kwa jinsi ninavyokujua mume wangu. Yaani kabisa ukae hapo tena utulie. Sio kweli. Wewe utakuwa na mawazo. Naomba uniambie mimi si mkeo. Niambie ukweli unawaza nini?
Aka mke wangu mimi niko sawa, nimekwambia mimi niko sawa kabisa. Yaani wala wewe usijali hapa.
Ah, basi sawa. Haina shida.
Aya, tupo pamoja mke wangu. Mke wangu bwana. Hi? Wewe mke wangu hiki nini hicho sasa unataka kufanya?
Wewe hujui au?
Unafanya nini? Na nimekwambia nini mke wangu? Mbona unataka kunivunjia heshima?
Nisikilize mume wangu. Mimi sio kisa kuongea vile kukwambia naondoka kwetu. Naelewa mtu kuacha pombe hawezi akaacha kirahisi hivyo. Nadhani mwenyewe mume wangu unaelewa. Nilikuwa tunataka uache kidogo, yani upunguze kidogo hata kunywa pombe. Yani ulikuwa is too much, ilikuwa is too much kabisa. Kwa mume wangu najua huwezi ukaacha kabisa. Kwa hiyo nahisi leo ukinywa hizi utakaa vizuri na mawazo yako yataisha. Uongo mume wangu?
Mke wangu nisikize kwa umakini sana, umeelewa eh? Hata kioo kinavunjwa lakini hakijawahi kufungwa POP. Umeelewa sijui? Na kuheshimu. Umeelewa? Sitaki kitu kinachoitwa bia. Umeelewa? Nimeshakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, haki ya Mungu kwa sitaki bia. Kwa hiyo unachotaka kunifanyia wewe ni kuniletea majaribu, mimi sipendi.
Jamani.
Kwa taarifa tu rasmi. Umeelewa? Na kuomba hizo bia huko ulipozitoa, kama umezitoa bar, kama umezitoa grocery, kama umezitoa dukani, nenda kazirudishe huko. Hapa ndani tuna mapungufu ya mafuta ya kula. Kanunue mafuta ya kula leta ndani. So vibia vibia vyako hivi. Unaona ishepu ya kunywa bia hii?
We unikome babu eh?
Leo hiyo, si ndivyo?
Eh.
Sawa basi mume wangu, mimi si ndo mkeo. Nimekupa ruksa mume wangu kunywa.
Sitaki. Kavipeleka huko kwa vibia vyako.
Kabisa?
Nimeapa haki ya Mungu sitaki bia, kwa hiyo usinijaribu wewe. Unaona shepu hii ya kunywa bia hii? Subutu. Alo.
Ama kweli. Leo mume wangu kukataa bia. Leo.
Za nini hizo? Zinanisaidia nini kwenye afya yangu? Hata akitokea sasa hivi malaika sasa hivi akiniambia wewe bwana Mkweche unachagua kufa au unywe bia, anachagua kufa.
Mama. Na hapo sasa nikwambie, nilikuwa tu nakujaribu. Ungezinywa tu hizo bia uone. Ungezinywa tu hizo bia uone. Yaani ningechukua vilago vyangu ningeondoka zangu kwetu. Umenielewa? Nilikuwa tu nakujaribu. Na hapo nimekupa mtihani, mtihani umeufaulu. Una bahati wewe.
Aka?
Yaani ungezikubali hizo bia kuzinywa, ungenijua mimi ndo nani. Ungejua Sabi au ni nani. Una bahati wewe.
Aka mke wangu. Yaani kumbe ulikuwa unanijaribu.
Ehe.
Sasa nikwambie ukweli mke wangu, leo ndo kuna kitu nimekigundua na nakigundua zaidi. Wewe kama uelewi mke wangu, mimi nikwambie ukweli kabisa. Wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Wahenga wenyewe wanakuambia ukiona mwanamke yoyote katika dunia hii ana, au tuseme ukimwona mwanaume katika dunia hii ana mafanikio makubwa, basi jua kabisa nyuma yake kuna mwanamke imara kama wewe. Mke wangu, wewe ni mwanamke bora kabisa. Sijakosea kukuoa mimi. Nakupenda mke wangu. We utu na utulivu umebarikiwa.
Na siamini kiukweli. Unajua siamini Mungu kama mwacha pombe. Yaani kabisa.
Nimeacha mimi. Nimeacha.
Jamani Mungu kweli ni mkubwa.
Nakupenda mke.
Ah jamani.
Utu umebarikiwa.
Basi mimi nizirudishe.
Nakuomba please kidogo, naomba unipige busi kidogo angalau tena.
Aya.
Utu na utulivu umebarikiwa. Sijui kwa nini hawapendwi wengine, tunapendwa sisi tu. Mke wangu anataka kunijaribu mimi, sitaki tena bia. Nimeapa kabisa haki ya Mungu sitaki bia. Nakupenda mke wangu. I love you so much. Manta hof manta shaka.
Yaani shemeji mwenyewe naumiza kichwa hapa. Yaani sielewi mwenyewe toka jana usiku hajarudi mpaka sasa hivi asubuhi unavyoona hapa. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi. Unajua shemeji mwenyewe anachanganyikiwa. Basi apokee simu. Simu yenyewe tena apokei. Kila nikimpigia basi mejibu message yenyewe hapo hajibu. Yaani kiukweli nimechanganyikiwa shemeji. Nimechanganyikiwa tena sana. Alafu hasa kinachoniumiza zaidi, kama sasa hivi pombe kashaacha, ana wiki sasa hivi ya pili pombe hanywi mume wangu. Ni nini hasa? Labda siwezi jua, labda ipo kwa mwanamke mwingine. Sasa nafikiri nitafanyeje?
Unataka kuniambia brother ameacha pombe kabisa?
Yaani kaacha pombe kabisa yani shemeji.
Sikia Shem. Ana yule rafiki yake anaitwa Mbwela, sijui Mbwela. Ulishawahi labda kumuulizia au labda ushafika hadi pale kwao kumuulizia kwamba huyu mtu amefika hapa au ni vipi?
Yaani huwezi amini, nimemtafuta Dimbwela mimi nampigia simu apokei. Hadi meseji nimetuma mimi hajibu. Nimeenda mpaka kwake mimi hayupo. Mume wangu mwenyewe nimemtumia meseji basi nijibu.
Kikweli shemeji, usichukulie kawaida. Yaani usitake riski kabisa yani. Mimi ninachokiona hapa, tujaribu kutafuta njia nyingine kwa sababu huenda akawa amepata ajali hatujui. Kwa mimi ninachokiona kwa haraka haraka inabidi mimi niende polisi.
Hii ndio hivyo kilichobaki.
Ngoja kwanza tukaulizie kule, tukishapata tafiti tutajua tunafanyaje, au unasemaje shemeji?
Yaani shemeji, nimekuelewa tena, nimekuelewa tena sana.
Nani kampa jongo meno, kampa kigae, dole tupu, pumbavu kolomelo. Oh. Oje mama mudumu, naomba bia. Naona mtu na shemeji yake yenyewe mmetulia tuli. Safi. Sempenda kaja. Seba kupumweka balance. Imesevu ya. Nani kampa jongo meno? Kampa kigae. Dole tupu. Ay, mtu na shemeji yake, shemeji uko na shemeji uko nazimata. Shemeji uko nazimata. Pumbavu kolomelo. Pumbavu kolomelo. Naitwa Rufufu Joseph Mkandala Mbagara kwa Mangaya. Rufufu. Pumbavu kolomelo. Amezaliwa tarehe 5, ana urefu wa inchi 6. Dini yake ni ya Hindu. Jina lake la utani anaitwa Amili Shapuli. Dini yake ni Muhindu na amezaliwa kusini mwa India. Naitwa Chikongwe. Mbuzi kafia kwa muuza supu inaitwa hiyo.
Mama, shemeji. Yaani kiukweli nimechoshwa. Nimechoshwa na huyu mwanaume. Mambo anayonifanyia nimechoka tena, nimechoka sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia ujinga wake anaofanya. Huyu mwanaume kila siku pombe, kila siku pombe kutokana na watu. Hivi mama, unajua mimi nadhalilika njiani? Kwa nini mimi unanifanyia hivyo mimi mama wangu jamani? Kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Hivi yeye kutwa kulala nje, kunirudia mimi asubuhi, kutokana na watu. Si ndivyo? Na kila siku na kazi ya kuwapa tu, mimi naacha pombe, naacha pombe. Mbona uache? Nimechoka. Nimechoka na haya maisha jamani, nimechoka tena sana. Huyu mwanaume huyu, haki ya Mungu, ataenda kunilaza sehemu pabaya.
Mambo anayonifanyia nitaweza nikampa sumu niende nikaishie jela. Haki ya Mungu nimechoka tena leo, nimechoka tena, nimechoka tena sana. Nimechoshwa na haya maisha. Yaani mimi nataka talaka yangu. Iwe isiwe leo nataka talaka yangu.
Talaka?
Kwani mnadhani hujui? Mnashangaa nini? Ndio hivyo nataka talaka yangu. Nimechoka. Hivi mwanamke gani anaweza kuvumilia mimi mwanaume anirudia asubuhi? Ye nani? Kawa nani mimi kunifundisha tabia mbaya? Wewe yani tabia mbaya umenifundisha ni wewe. Hiyo yote sababu yake ni hii. Mama mimi kama nataka talaka yangu. Shemeji nataka talaka. Naomba niongee na ndugu yako. Nataka talaka yangu niondoke. Na asiponipa talaka yangu utanifuata nyumbani. Nimeshaongea full stop.
Sabi.
Nini? Sitaki. Sitaki mama tena, naomba uniache.
Mke wangu, hebu nisikilize kidogo basi. Naomba tafadhali.
Hebu tulia wewe.
Eh?
Tafadhali ya nini?
Namuita mke wangu. Mke wangu.
Sikia. Unajisikiaje sasa?
Vibaya.
Hivi wewe mwanangu, wewe mtu gani wewe mboi? Wewe kabila gani? Ndiye mtuelekeze basi. Hivi mwanangu, pombe inakusaidia kitu gani katika maisha yako? Yaani hatuna mada nyingine, ni pombe tu. Sabi si ndo mwanamke ambaye anakusaidia? Sabi si ndo mkeo? Imekuwaje sasa hivi anaondoka? Unajisikiaje? Umejiweka katika fungu gani? Mbele ya mama yako mzazi. Mzee, yani uko tayari kujidhalilisha kwa sababu ya pombe? We nani kwani? We ni mtu gani ambaye uelewi kila siku mada moja, kila siku tuambie basi mwenzetu kama umejizaa mwenyewe. Kwa mwanamke anapoondoka vile wewe kwako imekuwa ni furaha. Umefurahia sasa. Nini sasa? Pombe nini mzee? Nipe basi faida za hizo pombe ambazo unakunywa. Nipe faida ambazo wewe unajua umepata kwenye pombe. Tujue kabisa bwana Mkweche amepata faida kwenye pombe. Bro, hebu jiangalie sana. Wewe ni mtu mzima. Afu mbele ya mama yako mzazi kujidhalilisha, yani sio fair kabisa. Nimekumind mshikaji wangu. Yaani wewe ni mtu mzima ambaye utumia hata akili. Kishanta wewe. Wewe unachukulia tu poa poa. Alafu wewe siku maseo atakuvunjia yai wewe mwanangu wewe. Wewe, kwa hiyo tabia yako unaenda nayo poa. Hauna hata akili, utumia akili rafiki yangu. Wewe kishanta nini? Tuelekeze basi. Wewe mwenzetu upoje yani? Mbele ya mama yako mzazi tunazalilishana kiboya boya.
Mkweche. Mkweche, haya maisha gani uliojichagulia mwanangu? Eh? Mungu amekujalia, umepata mke mwema. Utapata wapi mke kama huyu? Mwenye na mkwe yangu, nacheka naye, nafurahi naye, hana makuu mtoto wa watu. Lakini kila siku Mkweche wewe usikii, usikii la asubuhi, usikii jioni, usikii mpiga azana wala mwazini. Hivyo una nini wewe? Mungu amekujalia, umepata kibarua, unapata hela za matumizi wewe na mke wako, lakini hauna chochote maskini ya Mungu unachokifanya wewe Mkweche. Pombe pombe na wewe, huna kiwanja wewe, huna chumba wewe, huna chochote. Hivi ungekosa mimi mama yako, nataka nikuulize, mngepikia kwenye nini? Manake hata kijiko kinashindwa kununua wewe. Mkweche, nimechoka na wewe. Wewe nakwambia sasa hivi utazaa na pombe.
Hamna mama.
Hamna nini? Mimi nimechoka, nataka mjukuu. Nakwambia nataka mjukuu, nimechoka kukaa jumba kama hili kimya kama mashetani, hamna hata kelele. Nimechoka. Na unakwambia wewe utazaa na pombe wewe. Na utakufa mgumba wewe.
Hivi nikuulize wewe, pombe ni nani wewe kwenye hii jamii? Nakuchukia pombe ile kishinzi yani. Bidii hiyo. Pombe nakuchukia. Pombe ameniachanisha leo hii na mke wangu. Mimi niseme hii haijawahi kutokea. Pombe leo kanikosea na mimi niseme sitoirudia pombe mama. Na familia yangu nirudie tena, nimeikosea familia yangu, nimewakosea sana ndugu zangu. Leo naongea kizungu kabisa, I promise, kwa msisitizo. Sitaki pombe. Mimi nawaahidi na hapa kiapo kikubwa kwenye ardhi na mchanga na lava mimi. Na mchanga mimi chaka chaka benjo, pombe sikutaki. Na hapa haki ya Mungu sitaki tena pombe. Haki ya Mungu nimeacha.
Una hapa eh?
Na hapa haki ya Mungu.
Sikia bi mkubwa, mimi nataka nikuulize swali moja wewe. Unasema unaacha pombe. Wewe ukiacha pombe si tukufanyaje?
Wewe una mlenga nani?
Kwa mimi hapa naongea na kivuli. Si naongea na wewe?
Samahani. Nimechanganyikiwa.
Nimekuuliza swali. Wewe unasema unaacha pombe. Usipoacha pombe si tukufanyaje?
Yaani na hapa kiapo kikubwa, haki ya Mungu. Nikirudia pombe fanyeni chochote kile.
Umemsikia huyo? Bi mkubwa akasemaje? Tumfanye asa mimi nakufanya chochote kweli. Wewe si unajifanya wewe ndo msela, ukinywa pombe unasumbua watu, unapiga makelele. Mimi nakufanya siku nakukamata na kupiga bonge la bao. Mamdogo wewe.
Tupeane mikono.
Achana mimi, umpe mkono nani wewe kishanta ni.
Mbona hataki suluhu? Ujeuri huyu. Mama. Mama. Haki ya Mungu mimi sirudi tena mamangu. Wewe si mamangu eh? Mamangu mzazi. Mama au sio mamangu? Naongea na wewe mama. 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 Naongea na wewe mamangu. Unanipenda mama eh? Mama. Mbona angalia tu mamangu? Mama.
Kelele!
Awe sha mimi. Nimekoma. Nimekoma, nimetulia. Nasema kabisa haki ya Mungu sitaki tena pombe, nimeacha. Namkumbuka baba. Namkumbuka baba. Najuti. Najuti. Inauma sana Swaiba. Yaani kiukweli kabisa inauma. Mimi natamani hata kulia, lakini mimi mwanaume nafanya nini? Najikaza. Leo ndo naamini ule msemo unaosema kwa watu kwa kipele kinawasha, lakini hakijaunganishwa na switch wala waya. Mimi leo hii mke wangu anaondoka nyumbani hivi hivi, yani anaondoka nyumbani mke wangu kisa pombe. Kweli mimi imeniumiza. Hii imekuwa fezea mimi kwa upande wangu. Leo hii nyumbani pale nyumba imekuwa kimya kama msitu wa Amazoni. Ndugu yangu, leo hii bora mimi ningekuwa bungo, haki ya Mungu. Bora bungo lina ushirikiano, mbegu zinakaa kibao ndani kwenye bungo. Lakini safari hii mimi nimebaki peke yangu. Mimi naichukia pombe kuanzia leo ndugu yangu, mimi sikufichi. Inaniuma kutoka moyoni kabisa, from my body that home along highways hadi way movie. Inaumiza. So nacheka so mazuri, inauma. Mimi imeniumiza, mimi mke wangu kashaondoka, nimebaki peke yangu. Mimi nabaki na nani? Nyumba iko peke yake ile. Nyumba imekaa kimya solo le but sure, imekaa kimya nyumba. Nimebaki mwenyewe. Haya, ananipikia nani mimi kwa mfano sasa? Mimi nimeshazoea mwenyewe mke wangu, nakwambia ananipikia ka ugali safi na kasamaki na kachumbari pale. Umenelewa? Pilipili manga. Haya, mke wangu ananipikia pilau safi. Hakuna kitu kigumu duniani mwanamke anachopata nacho tabu kama kuchambua kitunguu swaumu. Kwa sababu kidogodogo kitunguu swaumu kama unavyomwona fundi sana anapoteza nati na baba kila darubini. Ndio kitunguu swaumu kinachambuliwa kile. Haya, leo hiyo mimi wa kuchambua kitunguu swaumu inauma. Mimi najua kupika uji tu au chai ndo nachojua mimi. Juzi tu nimeunguza chai. Mke wangu arudi mimi, inaniuma jamani, inaniuma mimi. Nimekuwa mjinga sasa. Tuna mtu anaomiliki gari anaagizia kahawa afu anaagizia na kashata, kati kashata zipo kwenye tairi lake la gari.
Sasa sikia mwanangu Mkweche. Kwanza pole sana alokukuta.
Nishapoleka.
Alafu jambo lingine, wewe ukiumia mimi naumia kichizi yani.
Yes.
Unajua mimi wewe mwanangu sana eh?
Kweli yani.
Kwa hiyo tatizo lako ni tatizo langu. Ila sasa mkeo si amekuacha kwa sababu ya pombe? Na wewe ulimpata wakati unalewa.
Hilo kweli.
Mitungi de?
Tungi de ile.
Sasa leo anakuacha eti kwa sababu ya pombe. Hapo ndo pakufikiria hapo. Waswahili wanasema babu jinga inama ufikiri.
Kwa hiyo mimi babu jinga.
He.
Inawezekana?
Oya, kama wewe ulimuoa wakati wewe unalewa, alafu sasa hivi anakukataa eti kwa sababu wewe unalewa. Wewe mwanamke atakuwa na mwanamume mwingine.
Aha. Na bwana.
Sasa hizo zote hizo sababu. Naona wewe unampenda, unakunywa tu, una habari nyingine.
Anakutafutia sababu ili mradi wewe ufanye nini? Umwache.
Sasa hapo mimi nimepata picha. Hapo huenda kweli yule atakuwa na mwanaume, sio sababu pombe. Hilo mimi nakuunga mkono kwa sababu mimi pombe kanikuta nazo kama unavyosema. Alafu licha hivyo mimi hata marehemu babu yangu nishakota ndoto mimi kanitokea kabisa kwenye ndoto ananiambia kabisa mimi hiyo sio kisa mitungi mama, ndiyo inayonichanganya, si mapenzi marehemu baba.
Alafu mwanangu mimi nikwambie kitu, wewe una jini la pombe. Yaani ukimwacha huyo jini wa pombe wewe, yaani unapoteza kila kitu katika maisha yako. Si unaona wewe ukinywa unapata hela.
Kweli.
Sasa umeacha hapo unaona? Demu kakuacha, hela una.
Nimependa hiyo.
Umenisoma? Si watoto wa Bon Town mwanangu. Tumezaliwa mjini unajua. Mitungi de.
Deile.
Oya, mimi nina fuba leo.
Wewe.
Twende wewe ukipata bia zako 15 tu. Mawazo yote yanapotea hayo.
Yaani kama ndo hivyo baridi, kwa sababu tangia jana hata mimi sikulala. Unajua nisipokunywa mimi kama naweweseka. Unajua usipokunywa unahisi kama wachawi wanakuja kukulogaloga nini. Jana mimi nasikia kwa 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 usiku, mimi nikajua labda wachawi wanaimba usiku. Nikatoka nje nini ile, unajua ile, nikamkuta kumbe Sela yule anamnyoa yule mwenzake kipala.
Wewe ulilifukuza
Yule baba naye ana nywele ngumu yule.
Wewe ulilifukuza jini. Jini pombe aji mchawi anaogopa pombe.
Oya, oye mwanetu. Ah, sikiliza sasa, tukalewe wapi sasa? Tukalewe kwa Makibonge, tukalewe kwa Kifukolo Kwinyu au tukalewe wapi?
Kwa Makibonge.
Kwa Makibonge. Twenze. Umetumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Mateso, mateso, kuhangaika,
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Nilipopatwa na ajali nililia sana.
Wewe mwanaume unalia nini sasa?
Pumbavu Kolomelo.
Unajua huu mtaa umepoa kwa sababu huu mtaa watu hapa wote mbuzi.
Na wewe pumbavu. Ngoja nikwambie, sisi watu na elimu yetu, umeona, umenielewa lakini una experience eh? Watu wote mbwa kwenye mtaa. Umeelewa?
Sio mbwa.
Besebu.
Kwambia watu wote mbuzi kwa sababu wao wanalia me me.
Wewe toka hapa, watu wote mbwa. Mbwa ya u. Pumbavu Kolomelo.
Sasa unajua wewe mimi rafiki yangu. Sasa sisi hapa ndugu tukibishana bishana kwa vitu vingine vya kipumbavu pumbavu, muda mwingine sio vizuri.
Ndugu. Si nkojoe. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja, umeelewa? Kwa hiyo mimi na wewe ndugu, hatupaswi umekubaliana kama watu wote mtaani mbwa.
Mimi nakubali.
Umekubali? Kama umekubali kuwa na steering lights Brigadier, tuseme kwa pamoja wote tunahesabu 1, 2 mpaka 3.
Mbili. Sawa.
Alafu tunasema watu wote mbwa. Tunahesabu 1, 2, 3, watu wote mbwa.
Wote mbwa.
Alafu tunabweka kwa pamoja.
Tunabweka.
Tubweke. Wu, wu. Wewe ndo wewe mbwa jike midume.
Wewe kasema aje? Wewe sasa wewe unataka kunywa sasa, wewe kunywa, mimi nikojoa unapokunywa.
Basi wote tubweke kama mbwa jike. Pumbavu Kolomelo.
Alafu mkoshe, mimi sitaki ulio. Habari gani kuya?
Namkumbuka baba.
Wanaume wote tumeumbwa mateso, mahangaika.
Tume mbwa. Mateso kuhangaika. Nakumbuka shule, chukua fimbo hiyo. Chukua. Tele, chukua fimbo. Tandika hapa kidogo. Tandika.
Sio ni mbwa kwanza.
Tandika. Tandika. Yeah, nimependa. Wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika.
Tumeumbwa hangaika. Wanaume tumeumbwa mateso.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu sana, karibu baba.
Karibu Manamba, naona leo umenitembelea mapema tu. Karibu baba.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kwa ajili ya mwanao Mkweche.
Mungu simama. Kumekucha tena. Haya, kafanyaje huyo Mkweche?
Amekuwa mwiba kwenye roho za watu,
Hivi.
yaani chachu iliyoweza kuchachuka. Hivi mwanao umeshindwa kweli kumfundisha? Yupo yeye na mbwela anatupa mawe juu ya bati eh? Hivi anajielewa kweli au zunde hajifahamu? Haiwezekani kila siku mimi kesi zinakuja kwangu tu, halafu mama yake umekaa huku umetulia tu. Nimechoshwa na kesi zake zinazokuja kila siku. Mama, mkanye mwanao.
Lakini mwenyekiti Manamba, usiongee hivyo baba. Mimi nani asiyojua napiga kelele kila siku na yule mtoto. Napiga kelele, naongea na tena naongea tena. Baba, unataka mimi niongeaje? Sasa nikwambie, labda wewe mwenyekiti unaweza ukanipa ushauri. Ushauri wako ukanisaidia mimi mwanangu akaa kwenye hali ya kawaida. Mimi mwenyewe sipendi, mimi mwenyewe naumia. Hivi wewe dume langu lote lile linaenda linadhalilika, linaharibika. Nani atakayependa? Hata kama ingekuwa wewe, ungefurahi mwanao awe vile kweli? Eh?
Umeshindwa kumkunja samaki angali mbichi, sasa unataka kumkunja angali ashakauka.
Maneno mkosaje hayo mwenyekiti?
Utakuja kumpasua. Wewe umeshindwa kumfundisha mwanao, waachie walimwengu, na walimwengu ndo sisi. Tunaweza kumfundisha mwanao akakaa katika mstari ulionyooka. Hivi watu wote waulize katika kitongoji hiki, mwenyekiti ni nani? Na mwenyekiti ni mtu wa design gani? Nimewafundisha wengi walioshindwa kufundishwa. Mimi ndo mwalimu wao, Manamba OG official. Sasa basi, nitampeleka jela aende akale chakula cha bwana jela, au nimfundishe mimi mwenyewe. Unaitika, unaitikia. Ababantu bantiki. Shh.
Mwanangu, hivi kwa nini unafikia hatua kunianika mimi mamako? Mimi nakosa gani kwako mpaka unafikia hatua kunizalilisha mimi eh? Sina hata pa kuweka sura yangu mimi. Unanivua nguo kwa wanawake wenzangu. Kosa langu nini baba? Nimekukosea nini eh? Unapita unatukana mitaani, ukilewa pombe unawatukana watu mabarabarani, mitaani eh? Mbaya zaidi unachukua mawe unarusha juu ya nyumba, watu hawalali eh? Mimi kila siku na serikali, serikali na mimi. Kosa langu nini baba? Mimi nimekosa kukuzaa wewe?
Mama, usifikie hivyo. Umenielewa mama? Usifikie huko mama yangu kabisa, usifikie huko. Sawa mama, ukiendelea kulia hivyo na mimi utaniliza bure. Mimi mwenyewe nasikia uchungu. Pombe hizi tuache tu, usifikie huko mama.
Inaniuma mwanangu. Nadhani wewe nisingekuzaa mimi ningekufa na chango. Wewe ungeniua wewe. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Eh? Unakuwaje? Kwani usingeiga mfano wa kaka yako huyu? Kaka yako alikuwa jambazi sugu lisoeleweka. Kwa nini usiige mfano wa kaka yako? Mbona kaka yako sasa hivi katulia kawa mstaarabu? Eh? Wewe usichobadilika kitu gani lakini?
Nakuahidi mama yangu, na hapa haki ya Mungu mimi kuanzia leo pombe mimi naacha, haki ya Mungu.
Wewe Kishanta, nyamaza wewe. Mnafiki wewe. Mkubwa mzima ambaye hutumia hata akili. Nilijua kwa sababu uko na mama muda wote, basi nilitegemea furaha ya mama. Kwa hiyo kumdhalilisha barabarani hivyo unavyovifanya unahisi kwamba uko sahihi? Yaani wewe ni mtu mzima mpaka sasa hivi unataka mzee wangu tunaanza kushikiana mabakola, tunaanza kuvutana vutana. Wewe pombe inakusaidia kitu gani wewe? Pombe imefanya kitu gani kwako? Imebadilisha maisha yako? Kwa furaha yako kumuona mama analia, si ndio?
Kwa nini unashindwa kujiongeza mzee? Tazama sasa hivi, mtazame mama yako anavyolia kwa sababu yako. Alafu mwenyewe unaona ndo ufahari, mwenyewe sijui unaona ndo ujanja, kumbe ni ujinga na upumbavu. Sikia mama. Nisikilize kwa makini sana.
Naumia mwanangu.
Ila wewe unaondoka na mimi.
Wapi?
Nitakapoenda mimi basi nao unakuja ninapoenda mimi.
Ah, mimi siwezi kwenda bwana wewe.
Wewe unabishana mimi, si ndio?
Eh?
Unabishana mimi. Wewe unanibishia mimi. Simama tondoke.
Mimi wapi mimi siendi wewe bwana wewe.
Simama tondoke. Mama, naomba nenda ndani. Simama tondoke.
Sikiza nikwambie mwanangu. Chagua haya.
Mawili.
Ehe, kwenda na kakaako au mimi nikutolee lazima na nimechoka.
Mimi namjua huyu bora lazi kuliko kana huyu.
Tondoke inuka. Mama nenda ndani. Wewe ushazoea tu kuwachukulia poa, unachukulia tu sana kawaida. Tondoke. Simama tondoke. Tondoke huku, twende huku.
Okay, sawa.
Wewe vipi unachukulia watu poa poa? Nyosha. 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 Changamka. Twende huko usiniangalie. Wewe. Unanigomea? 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 Tembea. Wewe kishanta nini unabonga bonga, ulikuwa unapiga piga sana makelele. Wewe si mlevi wewe. Wewe si mlevi, unajua sana kulewa. Twende ukalewe na mimi huko nyumbani. Twende huko.
Ndukazo ndugu yako.
Wewe ndugu gani ndugu mlevi wewe? Wewe ndugu wewe si mlevi wewe. Wewe si unajua sana kulewa. Lewa sasa mbele yangu. Toa sauti, wewe si unajifanya mlevi unapiga piga unabwata bwata saa 7 za usiku. Mbona hapa uongei? Twende huko wewe, nyosha huko.
Napigika kila mara.
Unajifanya msela, kumbe msela dela wewe unajifanya unabwata bwata lodi.
Sisi wote wagumu nyundo ile ile.
Wewe mgumu. Wewe mgumu.
Wakina wabishi.
Wewe mgumu. Wewe mbishi. Niangalie usoni. Unanibishia?
Hakuna tembea tembea.
Tembea. Tembea. Nyamaza.
Ndio.
Nyamaza. Twende huko wewe. Unajifanya unajua sana, unajifanya unajua mitaa wewe. Unajifanya unalewa lewa. Wewe mtoto wa kiume kulewa lewa ukamu mieyusho.
Au unanionea kwa sababu baba sina.
Alafu unanitia aibu mtu kama mimi.
Kwa mtu kama baba, kwa sababu baba sina ndo uonevu kila mara.
Ah, wewe baba huna, mimi baba ninaye.
Eh?
Mimi baba ninaye.
Baba yetu mmoja.
Mimi ninaye. Wewe unanitukana.
Hauna.
Chekecha hivi, ondoka.
Achekecha, achekecha.
Ondoka. Ingia hapa maskani, wewe pajui maskani.
Unajua.
Toboa hivi, toboa. Wewe.
Una nguvu bwana. Una nguvu.
Twende huko ndani. Sogea huko twende. Twende huko, unaelewa nini? Sikiliza. Alafu naongea malai mara moja. Naongea malai mara moja.
Mara moja.
Humu ndani kwangu unapaona humu. Leo ndo kwanza leo umefika. Sikiliza, umekuja utawala wangu. Utawala wangu sipendagi kupingwa. Nimekutoa kule ulipotoka. Huu utawala mwingi? Huu utawala mwingi?
Mwingine.
Niangalie usoni, mamdogo wewe. Wewe ulikuwa unachukulia poa, unamchukulia, unamchukulia maza, unamwona kama vile unamweza. Wewe huu utawala wangu, afu unapoingia utawala huu unapoa. Wewe brother unanijua long time, mimi sijawahi kuongelea shit. Ila unataka tuongelea ni shit. Wewe kiande nini? Sikiliza, nakupa mambo magumu, yani masharti yangu mimi magumu. Hapa kwangu sitaki bange, sitaki sigara, sitaki pombe. Nimesemaje? Wewe mimi sijaongea kama hivyo wewe. Nimesemaje?
Uoga. Utaki sigara, bangi na pombe.
Na ule wako nione unakunywa. Oe nikikuona unakunywa, mwale ile geti lile. Oe kwako pale ukione kama yani ukipaona pale ona kama kituo cha polisi. Kama wapi? Kama kituo cha polisi. Kishanta wewe. Oe mimi nitakuchinja. Alafu mna kishanta utaweza kuongea utawala wangu mimi. Mamdogo wewe.
Ah, wewe.
Unachukulia sana watu poa eh? Unatekilizi. Chekecha ndani. Ingia ndani.
Wapi?
Huku ndani, pita hapa. Pita hapa. Chekecha.
Cheketua, cheketu, cheketua.
Kwa unanektia mimi. Unanektia. Pita ndani, chekecha ndani. Pita, kaa hapo kwenye sofa, kaa pale.
Vipi? Unatoka wapi huku? Mimi nipo nilikuwa nanyosha kidogo miguu, angalia majirani basi.
Mkweche. Hivi mwanangu una akili gani wewe?
Mbona nitusi?
Uko sawa wewe?
Mimi niko skangaga.
Wewe ni kaka kweli katika familia yetu? Nataka nikuulize swali, umetoka wapi?
Mimi nimetoka kunyosha miguu, fanya mazoezi physical.
Mazoezi. Umetokaje nyumbani?
Nyumbani mimi nimejiongeza, nimeruka ukuta.
Ah, okay, kwa hiyo umeruka ukuta, si ndio?
Jamani.
Alafu kirahisi tunanijibu. Wewe nisikilize wewe. Unajua mwanangu, unaona mimi kama mpumbavu, unaona kama mimi nothing, unaona mimi kama wewe. Wewe mwanangu umejizaa, umezaliwa wewe.
Jamani. Sasa mimi nisifanye mazoezi?
Hivi mwanangu tu unaongea vipi kila siku swala moja la pombe la pombe la pombe mwanangu? Wewe unaishi maisha gani wewe?
Mimi
Mama yako kila siku lawama mwanangu. Nimekutoa nyumbani, nimekuleta maskani kwangu. Unaruka ukuta unaenda wapi? Unataka nini kwangu?
ako
Nitazame usoni. Wewe unavyoniona mimi mwenzio sio bibi harusi.
nakuona
Ukiniona mimi sio bibi harusi kishanta wewe. Kwa hiyo wewe ndio umeruka mazingira yangu ya nyumbani, unasababisha wezi waingie nyumbani kwangu.
mimi huyo jamani.
Mkweche, nakuheshimu sana mshikaji wangu.
Naelewa.
Nakuheshimu kama brother yangu.
Yeah.
Ila nafikia stage unanivunjia mimi heshima. Hivi mwanangu wewe ni mtu gani? Wewe niangalie vizuri, mimi 26 ujue.
Naelewa.
Ah, mapigo pigo unaleta wewe sio nzio, tushaishi long time. Tumeacha wa maisha leo turudishe tunapoishi. Sikiliza. Sikiliza kwa makini sana.
Yeah.
Kwa yule bi mkuu anataka kumpa pressure gani wewe?
Mimi huyo ako.
Ah, kwe. Simama mguu mmoja.
Jamani, kwa nini watu wakiona sasa hilo tatizo hilo?
Simama mguu mmoja. Wewe, nimesema simama. Simama. Simama sasa.
Nasema
Simama. Usinishike bwana wewe.
sasa nikidondoka.
Wewe. Hivi mwanangu wewe una akili gani wewe?
Sasa nikidondoka.
Wewe umezaliwa katika familia gani mwanangu? Nimekuacha nyumbani umetoka umeruka ukuta. Alafu leo hii nakwambia simama mguu mmoja, umelewa, unanuka pombe.
Ah, we jamani, acha hiyo. Mimi nanuka pombe. Haku.
Kwa hiyo haunuki pombe?
Awe mo nanuka.
Ah, kwa hiyo ushachukulia watu poa. Yaani kwenye maisha yako ushachukulia ile kwamba wote sisi tuna manyonyo, si ndio manake? Sasa wewe mimi leo nitakuonyesha kwamba machizi wanaishi vipi.
Hello? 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 Habari yako? Naongea na Ambles. Naongea na Ambles. Oh.
Sasa hiyo kesi nimekupa ndogo, alafu leo ukirudi nyumbani na kusomea kesi kibaharia. Fatuma. Kwa hiyo jamaa hajatoka jela. Sema nayo kesi yao ya mieyusho rafiki yangu. Sasa jamaa walishindwa hata kuongea naye rafiki yangu. So wangeongea na yule mwamba ambaye alikuwa amesimamia kesi yangu. Yaani yule pale wangeongea naye afu jamaa yuko fair sana. Saupa ya, Saupa.
Bro.
So, msubiri kwanza askari wangu na kucheki. Oya vipi?
Blaza, kuna tatizo. Yaani kuna tatizo kubwa sana bro.
Tatizo?
Sikuhusu blaza Mkweche huyu.
Mkweche kafanya nini?
Blaza, katika mazingira ambayo mimi sielewi, nimetoka bondeni hivi. Nafika bonde la hapo chini hapo namkuta blaza Mkweche kalala ile kazima afu. Yaani sielewi, yani kazima mimi na huyu si blaza Mkweche huyu.
Oya acha kuzingua, Mkweche yuko ndani unajua.
Mkweche upo ndani vipi bro? Unanifanya mimi simjui blaza Mkweche. Mkweche kalala hapo kazima, yani kalewa yani.
Ngoja kwanza. Mkweche! Mkweche! Oya, sikia Mkweche ndani ya nyumba. Yuko sehemu gani?
Mkweche chini hivi.
Yuko
Bondeni tu hapa.
Sikia. Mtu bwana.
Sasa basi.
Wa mimi nitaenda kumfanya kitu kibaya huko twenze.
Chagoti we. We chagoti we. We. Nani anaiba kichwa? We acha kichwa we. Mbavu. We. Ah. Nani anaiba friji? Nani? Nani wewe? Wewe. Mwizi. Wewe mbavu. Wewe. Mbavu. Wewe unaniiba. Wewe unaniiba. Wezi wanaiba binadamu. Wezi hawajui haki za binadamu. Mbavu. Acha wizi we gaidi mkubwa wewe. Mwizi. Wewe. Natosha wewe. Adhabu ulionipa mimi sio sawa yangu. Baba umenitoka wakati nakuhitaji we. Ah, baba uliko huko. Ah, nachapika mimi. Nimechapwa bakola mimi usiku kucha nachapwa, tunachapika mimi. Mdogo wangu angalia na utu. Angalia na utu babangu, huko Umoja wa Mataifa huko anahamasisha tusi wenyewe sisi wengine sisi yatima. Mdogo wangu, tangia jana unanichapa tu bakola ambazo hazina idadi. Hata mzinifu ilivyoandikwa kwenye maandiko achapwi fimbo zaidi ya 150. Baba wewe umenichapa fimbo 150, ndio idadi yangu ya kuhesabu kabla sijazima. Lambo tumemshuhudia kwenye movie, Lambo ya kwanza ile kawatekwa na Wavietnam katandikwa we, lakini Lambo hajafanyikiwa adhabu kama hii. Lambo mpaka 3 na 4 zote nimeziona babangu, lakini adhabu ulionipa wewe zaidi ya Lambo. Kuwa na huruma mdogo wangu. Mimi na wewe tumezaliwa wawili tu mdogo wangu, lakini wewe unanichapa sana. Tangia jana usiku umenifunga kamba hapa sitikisiki mimi kama sanamu la bisimini, sitikisiki. Umenichapa tu usiku kucha. Haya nimeamka basi mwenzako nimeamka na hangover. Baada basi nipe hata visupu mimi nidagamvue, lakini wapi mdogo wangu unanichapa bakola. Kwa bakola hizi na hapa mimi kama binadamu wa sasa hivi. Haki ya Mungu na kuapia pombe nimeacha, haki ya Mungu. Sirudii mdogo wangu. Nisamee.
Haki ya Mungu. Unavyoongea na mimi nitazame usoni kwanza.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo wewe ndo bingwa kunywa pombe sana. Wewe ndo bingwa ambaye unasumbua kwenye maisha ya watu. Nilikupa sheria gani katika mjengo wangu?
Utaki mangi, utaki nani pombe utaki.
Ah, kwa hiyo unachukulia poa. Si ndio? Wewe unatekilizi yani. Sina kuuliza? Oya wewe. Hii sura ya baba minono 5000 cheko la buku.
Sawa.
Nitakuletea ugaidi ambao hujawahi kufanyiwa ugaidi hata mara moja. Nilikupa sheria, sitaki sigara.
Ndio.
Sitaki nini?
Pombe.
Kwa nini umekunywa?
Ah, shetani naye huyu wakati mwingine.
Sasa sikia, na kufungulia. Lakini ukizingua, umeona ile tumbo lako hili?
Ai ai ai.
Wewe, ili tumbo mimi naweza kulifanya kama vile mshikaki kwangu.
Ah, Mdogo wangu kinitoboa tumbo mimi nitakuwa nimekufa babangu. Utampata wapi kaka kama mimi? Ndio hivyo, mtoto akinyea kiganja usikikate.
Mimi napongea unyamaze. Kisha nitakufungulia afu nisikie makelele yako. Unapiga piga makelele unaenda kunywa kunywa pombe wewe. Sasa hivi safari hii nitakachokufanya. Nitakachokufanya omboi. Na kutoboa macho.
Usifikie hatua hiyo.
Kisha nyamaza, nitakupa bonge la bao.
Azamani. Usifikie huko.
Nitakupa bonge la bao.
Usifikie huko.
Tulia.
Natulia mimi.
Unachukulia watu poa sana eh.
Wewe ndugu yangu.
Wewe mimi sio ndugu yako, ungekuwa ndugu yako si ungenisikiliza wewe. Wewe mimi ndugu yako, tuna undugu mimi na wewe.
Nimejipendekeza tu.
Sasa hivi ndio unajifanya unanijua.
Amna.
Si nimekupa kodi zangu afu umezipinga.
Tutule tu.
Wewe mimi nakupeleka kisela. Sio unapoka nabii mkubwa kule kanichukulia na mimi na manyonyo kama maza, mimi siko hivyo.
Ni hekima tu.
Hekima hekima unajua hekima wewe.
Mimi natula.
Wewe tulia.
Tula tutula wote.
Tula sasa.
Tula.
Utakujifanyia unajua sana, unanijua kuliko mama yangu mzazi alonizaa. Mimi sina undugu mwenzio. Mimi nina roho mbaya. Kiande.
Hizi pombe sijui anaika nini sijui hizi.
Unajua wewe. Sasa kunywa pombe tena uone.
Unajua.
Ili chinchokufanya kidogo.
Haki ya Mungu mimi sinywi tena pombe na hapa haki ya Mungu.
Chukulia watu naweza mama. Sasa bi mkubwa, mimi nashangaa tangu nimefika hapo umeniandalia uji sawa, lakini umekaa hapo umejitunisha kama tembo rafiki yangu. Basi ni bora nisingekuja huku. Mimi nikajua nimeletewa uji hapa kidogo mama yangu utakuwa happy mama Mkweche mwenyewe. Umenuna hata upendezi. Ah, noma. Mama, kwani nimekosea wapi?
Hujui kosa lako. Leo hii hujui kosa lako, si ndio? Hujui au unanikejeli mimi?
Oh, mama unamaanisha nini?
Wewe si uliniahidi? Namchukua ndugu yangu mimi, eh? Mama nakupunguzia kilio na kuondolea machozi. Niachie mimi mama yangu. Naenda kufanya naye kazi huyu, ataacha pombe. Umefanya nini sasa? Nakuuliza umefanya nini? Umemchukua umeenda kukaa naye huko, huna hata habari naye, huna time naye, humchungi, humlindi, wala humjali kabisa. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo?
Mama, unajua hakuna binadamu aliyekamilika. Alafu sijafikiria wewe mamangu kuzungumza maneno kama hayo, kwa sababu lengo la kumtoa hapa Mkweche sio kwamba kwa nia mbaya. Unajua kila kitu ni kwa nia nzuri tu, na ndio maana nimemtoa hapa, nimempeleka ninapoishi mimi. Lakini kiukweli bado anakunywa. Sasa unafikiri mama, nawezaje mimi kufanya vitu ambavyo najua kabisa hivi vitu vinaweza kumsaidia mtu fulani alafu yeye akawa hataki?
Kwa hiyo umemchukua hapa kwa kwenda kumwachisha pombe. Sio umemchukua hapa kwenda kumwongezea matatizo? Si ile ilivyokuwa hapa mwenyewe namuona kwenye macho. Kulikoni uko mbali umeenda kuniulia mwanangu, eh? Sasa hivi nasikia ndo amezidi kupita kiwango cha mwanzo. Kwa nini? Ndugu yako humjali, eh? Humfuatilii. Wewe na mambo yako. Yeye hata hujui anafanya nini, anakula nini, anaishi vipi. Ulikuwa na maana gani kumchukua kwanza mwanangu? Ulikuwa na maana gani?
Sasa mama, hayo maneno ndio ya kuzungumza? Ni maneno gani ambayo unazungumza mamangu? Ni maneno gani ambayo unazungumza? Kwa mimi kitendo cha kumtoa hapa Mkweche kumpeleka katika kule ninapokaa mimi kuna shida gani? Kuna ubaya gani? Si nimemtoa hapa kwa ajili ya kumsaidia? Nimemtoa hapa kwa ajili ya kumtoa katika matatizo ya pombe. Kila siku kesi, kila siku kesi. Sasa mtu unapomtoa kumpeleka sehemu nyingine maana yake ni nini? Mama, sikumsaidia. Nimetoa hapa nimempeleka nyumbani Mkweche nimsaidie, lakini mtu asaidiki na tunaongea mara kibao kuhusu habari zake. Ningefanyaje mama?
Poyoyo wewe. Yaani katika mapoyoyo na wewe ni poyoyo wa kwanza. Hujui hata ulichokikosea. Unamchukua ndugu yako hata kwenda kumlinda unashindwa. Eh? Kila siku watu wanakuja aina mbali mbali. Sasa kwa taarifa yako, watu wanakuja hapa kuniambia jinsi mwanangu anavyotabika, jinsi mwanangu anavyoanguka na hiyo mipombe imezidi maradufu. Wewe umeenda kumlinda au umeenda kumuua mwanangu? Kwa nini unafanya hivyo? Sasa sikiza nikwambie, mimi nimechoka. Nakwambiaje, nimechoka, nirudishie mwanangu. Na akitoka kwako, akifika hapa, nakachokifanya mimi navua nguo. Basi bora awe kichaa. Aenda kale majalalani. Nina faida gani mimi? Nyi watoto mtaniua hata mwaka huu simalizi. Wallahi sasa kwambia simalizi. Nani?
Mama, nisikilize basi. Mama, najua una hasira mama yangu. Sipendi kukukosea. Nimebadilika pakubwa sana na mwenyewe unatambua. Kwa hiyo nataka na mimi nirudie kwenye usela wangu, si ndio? I promise mama.
Sina amani.
Na midume yangu lakini hamna kitu. Oh, bwana ningekuwa mgumba mimi kuliko nimezaa matatizo. Nikitoka kwa huyu ninaenda kwa huyu, nikitoka kwa huyu nisaidie.
Mama, naomba nikupromise kitu. Mkweche nitamnyoosha. Sawa. Eh? Kweli.
Ah, karibu mrembo eh?
Asante Samboi.
Ni handsome eh?
Ndio, kwani hujijui?
Okay, feel at home. Najua ni mzuri sana.
Hata wewe ni Samboi.
Na mimi handsome.
Yeah.
Ah, huwa mama ananisifia wakati mwingine. Nilikuwa nataka nikuulize kaswali kadogo hivi. Umekuja mwenyewe au una mtu wako hapa?
Mimi niko peke yangu.
Oh wow. I like, nimependa sana hiyo. Sasa kuna kitu kimoja nataka pia nikwambie kama itawezekana. Nataka siku nzima hii ya leo, nataka niwe na wewe siku nzima, usiku wa leo tukae tu enjoy wenyewe hivi, tuburudike kwenye klabu mbalimbali, klabu tofauti, baa tofauti, ni wewe tu.
Wanaume bwana, yaani umeniona nusu saa tu, unataka kwenda kulala na mimi kweli?
Eh?
Eh.
Hamna, pia unaweza ukaona msiba wa watu leo leo tu, lakini tu mnuso ule ukakushawishi ukala chochote, matamanio ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nataka kuenjoy tu na wewe.
Hilo halina shida, mimi nipo tayari, nimekubali.
Uko tayari? Uko tayari?
Ndio.
Basi itakuwa jambo zuri tuweze kuzunguka katika klabu tofauti hizi ili tuweze kuenjoy tu. Ndio hilo ombi langu tu.
Halina shida.
Okay, enjoy. Enjoy yourself. Cheers. Sogea kidogo tuzungumze angalau watu wengine wasisikie. Utaenjoy sana, pesa ipo, utaenjoy. Utosahau kwenye maisha yako. Umeelewa sijui eh?
Mimi nakuelewa.
Mimi ndo Mkweche bwana. Wote wananijua hapa. Wahudumu wote, haki ya Mungu nakwambia.
Hata nawe nakuahidi utaenjoy.
Kweli.
Yeah.
Okay, like that. Enjoy yourself.
Muhudumu.
Ongeza glass. Ah, we makaburi. Ah, we. Ah. Ha? We. Ah, bwana. Makaburi. Ah, we. Ah, bwana nyinyi. Ah, we. Ni tukio la kutisha sana. Kiukweli kabisa mama, ni tukio la kutisha sana. Tushuhudie tu kwenye hizi sinema. Lakini mama, yani ogopa kukutana na mzimu. Mizimu inatisha. Kwa sababu hata nilivyokutana naye yule nilisisimka, nywele zika. Watu wanasema ukiona kitu cha kutisha nywele zinasimama, zilisimama nywele. Lakini yule mzimu naona kwa wakati ule alinifumba fumba fumbi, alinifumba nisielewe, nikajua labda kuna kiumbe kingine cha kutisha kitakuwa kimepita maeneo yale. Kumbe pale naongea na yule mdada mzuri tu jamani, lakini kumbe ni mzimu. Ni mzimu aliyokufa tangia karne na karne hizo, akamtokea bwana Mkweche. Ndio maana nikaona kabisa huyu ni mzimu. Hata ulimi wake ulikuwa mwekundu, ulimi wake. Ni tukio la kutisha. Tusiongee kwa nguvu, maana majini ukiyataja yanatokea hadharani. Mama yule mzimu akajikuta kanipeleka makaburini. Mapopo mbalimbali yanapita, mapopo mengine yanaruka mama, yanatisha, yanaruka bawa moja huku jicho moja wameziba mama wewe. Manyau mapaka samli yanalia makaburini. Mimi nimelala pale jamani, matukio yanatisha. Ndipo nikaamka asubuhi nikaona makaburi yamenizunguka. Ni tukio la kutisha. Yule alikuwa kashayayuka kabakisha nguo, yani kayayuka zimebaki nguo zimekaba. Nikakumbuka ndio huyu dada nilokutana naye jana, kaacha nguo zake. Nikashtuka. Ndipo Mungu akanipa ujasiri, akasema mwanangu, kimbia kama enzi za Goliati. Nikawa nakimbia mama, lakini kwa majini nasikia kelele zao, aulia wewe, wewe, majini, nikakimbia. Ndio niko hapa mama. Ndio maana nasema kabisa sirudii tena pombe mimi. Na hapa mbele ya ndugu yangu na mama, haki ya Mungu sitaki tena pombe. Basi wache wengine kwa mzimu. Mama.
Mkweche, mimi nataka nikuulize swali moja tu.
Mama.
Umeacha pombe kwa sababu umelala na huo mzimu au?
Ndio. We mama, we usiseme mama, usiseme hicho kitu. Mzimu ndio nimeacha mama kwa ajili ya mzimu. Hivi eh?
Umeacha.
Nimeacha.
Sasa si bora tu mwanangu ukaendelea tukamwita shemeji au unasemaje bi mkubwa ile shemeji? Hamna, si ndio poa?
Huyu asiongee hivyo mama. Hicho kiumbe jamani, usitaje wewe alijakukuta hilo. Unajua kitu kikikuta kija kukuta wewe mwenzio unaona kama kawaida nyinyi eh?
Sisi mtaje vipi wakati shemeji kumbe shemeji ile? Ah.
Usiongee hivyo bwana, mama huyu asiongee. Huyo. Wewe.
Wewe nini, acha uoga.
Acha hizo bwana.
Acha hizo nini wewe?
Wewe.
Wewe nini wewe? Huyo.
Hujaona tukio wewe. Mama, nimeacha mimi, haki ya Mungu. Kiapo hichi kikubwa kabisa nimeapa leo mamangu.
Nikwambie Mkweche, unajua viapo vikifika 70 tu, mimi nikutolee lazi nisikutolee lazi unakuwa chizi.
Mama.
Naona Mungu wewe sasa ni binamu yako.
Mama, usiseme hivyo, mimi nimeacha, haki ya Mungu mama. Nimeacha. Leo nimekupromise nimeacha mama. Kweli kabisa nakuapia. Umenielewa mama? Umenielewa mamangu? Umenielewa?
Mimi nataka ulale naye tena.
Wewe mama wewe.
Bwege.
Wewe mzimu wenyewe umeuona huo?
Nimechoka. Tena nakwambiaje? Ikiwezekana huyo mzimu asikupeleke makaburini. Aje humu mchumbani ulale naye, labda atatusaidia. Nimechoka.
Mama, maneno yanaumba mamangu. Jamani. Lazima niache pombe, haki ya Mungu mimi nasema. Na mama anajiongelea tu yule mama yule mwanamke mzimu. Mshenga akija kwake naye ajui, mshenga naye atakuja kwake pia mzimu. Haya baba mkwe naye mzimu, haya hilo pilau sisi tutaenda kula wapi? Mama anaongea huyu jiji na mdogo wangu. Nimeacha bibi. Nacheka lakini naogopa. Nacheka lakini naogopa. Pombe zitatua hizi, haki nimeacha bibi, haki ya Mungu nimeacha natulia kimya. Sasa hivi sinywi tu, tunywe maji, haki ya Mungu nakunywa maji yako natulia. Kiu ya pombe kinikumba, nakunywa maji tu. Nakunywa maji kama rejeta, bora ninywe maji kama rejeta, lakini sina sio pombe tena kwa mzimu. Wewe bwana mdogo. Bwana mdogo.
Bro.
Bwana time, bwana time.
Nakuja brother, nakuja bro.
Unajua muda unaenda sana.
Nakuja bro.
Yaani jamani, umesikia? Ngoja nikwambie, hawa vijana, hata hawa vijana wa dunia walishasema kabisa muda sio rafiki wa binadamu. Vipi?
So, nilikuwa nachukua Bible, nimesahau Bible.
Sasa kwa nini unakuwa unachelewa hivyo? Unajua huu wakati wa ibada lazima sisi tuwahi, hem twende bwana.
No bro. Samahani, naomba tuzungumze.
Vipi tena muda unaenda?
Kuna kitu nahitaji kukwambia. Nadhani kaka yangu sasa hivi umebadilika kabisa.
Lakini kumbuka tumechelewa.
Natambua.
Naam.
Kaka yangu umekuwa ni mtu mwingine kabisa. Lakini Mungu anasema ni heri wenye kuishi huru kuliko wenye kuishi na uongo ndani yake.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa nimeona kwa nini niishi na uongo aliyakuwa mimi ni binadamu ambaye nastahili kuongea ukweli mbele yako. Nadhani kuna kitu bro ulishaniambiaga. Tulikaa mimi na mama ukasema kwamba umekutana na mzimu.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Tazama ya kale yamepita, tugange mapya. Achana na imani ya aba sasa.
Hilo nalifahamu, lakini nilikuwa nataka nikutoe hofu zaidi. Bro, lile tukio mimi nilikuwa nimeliandaa.
What?
Yes.
Aka?
Na nilikuwa nimefanya vile sio kwa nia mbaya, kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Na rafiki yangu ndiye aliyefanya vile na si mzimu kama ulivyokuwa unafikiria. Chum.
Bea.
Kwanza niseme asante kwa sababu umeitikia wito wangu. Lakini nina jambo moja ambalo nahitaji unisaidie. Bila shaka nadhani unamfahamu kakaangu Mkweche.
Ndio nafahamu, si huyu mlevi mlevi.
Yeah. Unajua Mkweche amekuwa mieyusho sana. Yaani licha kwamba yeye ni brother, lakini kuna muda na delay. Unajua amekuwa ni mtu wa tungi anytime, yani muda wote ni mtu wa kutupia vitu. Sasa kiukweli imekuwa ni changamoto kwa upande wangu na familia. Yaani kiukweli anatupa familia wakati mgumu sana. Mpaka inafika time tunaona kabisa kaka anatufedhehesha. Sasa ukiangalia kibinadamu is not fair, yani sio kitu kizuri. Kwa hiyo nikaona nikuite ili tuweze kuzungumza mawili matatu kama una uwezo wa kunisaidia. Lakini pia nataka unipromise, sijui unaweza kunisaidia katika hili.
Ah, kwanza pole sana. Cha pili, mimi nitakusaidiaje?
Asante sana. Ni issue tu ya kawaida.
Ambao naamini kabisa unaweza kunisaidia, na ndio maana nikasema yani siwezi kufanya chochote mpaka Chum awepo. Chum, kaka yangu kama unavyofahamu ni mlevi, ni mtu ambaye anasumbua, akilewa anavua nguo, anatukana watu. Kikweli ile tabia imefika time mpaka mama yangu anataka kumpa radhi. Wewe mwenyewe unajua mimi nishaishi katika mazingira mabovu. Tumeacha uhuni, tumekaba, tumeiba, tumebaka. Lakini hatuwezi huko, tumeenda jela, tumerudi. Kwa nini tusibadilike? Darasa ni lile ambalo unajifunza pale ambapo unahisi kabisa umekosea, lakini kaka yangu kila anapoelekezwa, kila anapoambiwa, wamegombana hadi na mke wake, lakini shauri ni pombe. Anashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ni pombe. Anashindwa kujenga, mtu hadi leo bado anaishi katika mazingira ambayo anasaidiwa na mzazi. Kiukweli sio fair. Sasa nikaona nikuite Chum unisaidie hili jambo. Lakini msaada wangu ninaohitaji kutoka kwako, umejiona jinsi ulivyo.
Yeah, nimejiona.
Sawa. Kitu ambacho nakihitaji, nataka umshawishi aingie kwenye mahusiano na wewe walau siku moja. Lakini msifanye chochote. Zaidi na zaidi nitahitaji umnunulie pombe za kutosha. Lakini pia nitakupa kiasi cha pesa ambacho kitakufanya wewe uwe huru katika hiyo issue ambayo tunaipanga this time.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka wewe.
Yes. Nimefurahi kwa kunielewa. Sasa basi nitakupa 100,000, lakini nataka 50,000 mununue vinywaji, mopolite. Akikuona kwa jinsi yule, na ukienda pale unajishobokesha ile, unajua sister du unatamba na linga lip shine nini unamuonyeshea. Kwa hiyo naamini kwa sababu ule mzee wa tungi ataingia tu kwenye leli. Lakini baada ya kumnunulia sana pombe, nitataka umpeleke makaburini. Ya, namaanisha usiku. Baada ya kumwacha pale, mwacha lale mpaka asubuhi. Lakini pia nitahitaji weaving lako lilale pale, dressing code ambazo utakuwa umevaa zilale pale, lakini pia hata viatu pia uache. Alafu kesho akiamka atakajikuta yuko makaburini, basi atakuja na jibu zuri sana kutoka yeye alipokuwa mpaka atakapoletea majibu.
Yaani kwanza sikuamini. Yaani sikuamini kabisa kama una idea nzuri sana. Wewe wala usijali. Yaani hilo limeshaisha.
Kweli unani promise?
Yaani wewe kuwa na amani kabisa.
Ukinizingua nitakuzingua.
Babu uniamini?
Nakuamini, sema sasa dakika za mwisho mwenyewe unanijua.
Sema nini, acha maneno mengi, nipe kwanza umpunga.
Sawa, mimi hapa nitakupa 100,000, lakini baada ya kumaliza kazi nitakumalizia 200,000.
Sawa, hilo halina neno.
Swali na neno alafu ukaletea miusho. Mimi katili, wewe mwenyewe unanijua, mimi sio tozi.
Uniamini?
Anakuamini, sema sasa hizo harakati ambazo utaniletea wewe, ukiniletea ukiyumba. Oya wewe, unanijua sheria mbwa mkia namba 9. Hebu hesabu hii.
Mzigo umetimia.
Bei gani hiyo?
100,000.
Hiyo laki. Sasa 50,000 fanyia mambo yenu. Alafu 50,000 kwanza ishi nayo kama advance ya kazi. Nadhani umenielewa.
Usijali, imeisha hiyo.
Kumbe ndo ilikuwa hivyo.
Yes bro.
Sawa. Usijali ndugu yangu. Umenielewa?
Yes.
Mimi ninachokiamini kwanza kabisa ni kupongeze. Umefanya kitu kikubwa sana. Umetumia akili kubwa sana kuweza kunibadilisha.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Sasa.
Hebu tazama leo hii, kweli ningekuwa nakunywa pombe mpaka leo hii, ningekuwa binadamu wa design gani mimi? Sasa hivi Mungu amenibadilisha, nimekuwa kiumbe mpya.
Amen.
Mungu akubariki sana mdogo wangu.
Asante sana. Mimi niseme brother yangu nakupenda sana na naomba Mungu azidi kutusimamia katika safari yetu.
Na amen, shalom, amen.
Asa.
Ngoja kidogo.
Naam.
Unajua kila tunapotembea, kila hatua tunayopiga, huwa shetani naye anatunyatia sisi watu wa Mungu.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tupo kwenye vita. Hatutakiwi kukaa. Sisi silaha yetu ni maombi tu mbele zake Mungu.
Amen.
Mimi nadhani ingekuwa vizuri kwa kumpendeza Mungu tungeanza na maombi kabla ya kwenda kanisani.
Ndio. Sawa.
Mimi naomba unipe pambio nyimbo ya kuabudu.
Ya kuabudu.
Yes.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Bwana.
Amini Bwana. Oh yes.
Unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Bwana.
Thank you Jesus.
Asante Jesus, asante Jesus.
Oh, thank you Jesus.
Oh, thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Lord.
Tumeona upendo wako ukitawala juu ya nyumba yetu.
Amen.
Tumeona baraka zako zikitawala juu ya nyumba yetu.
Amen.
Asante Baba, ama hakika fadhili zako za dumu kama nini.
Asante Baba. Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunamteketeza shetani na kila mamlaka yake katika jina lako Yesu Kristo.
Amen. Jina la Yesu Kristo. Amen.
Tunavunja minyororo ya shetani ibilisi katika jina lako Yesu Kristo, kwa maana umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na sisi hakuna kitakachotuzuru.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunavunja mapepo yote, uchawi tunateketeza katika jina lako Yesu Kristo na kwenda kutupa kuzimu.
Yes. Amen.
Baba, mbariki mdogo wangu.
Amen.
Baba, mbariki mama yetu mzazi.
Amen.
Baba, nibariki na mimi. Baba, wabariki kondoo wako waliokuwa kanisani.
Amen. Amen.
Baba, mbariki na mchungaji wetu.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Oh, asante Jesus.
Asante Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Oh, asante sana Baba.
Asante Yesu.
Zidi kutupigania Yesu Kristo.
Amen.
Zidi kutupigania Baba.
Amen.
Oh, asante.
Asante risha karababosi.
Asante. Likarababoshika mama.
Yesasa sarababobosi.
Lakarababobo. Rindarabababo.
Ritatabos.
Shikarababobo. Ora shakarabamama.
Risasantabos. Rintatabos.
Rindarababo. Shikarababobo.
Rababosika rababosika.
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh, asante Yesu.
Oh yes.
Oh, asante Yesu.
Oh yes. Yes.
Naomba hayo yote kwa njia ya Baba yetu Yesu Kristo, na sisi tuseme amen.
Amen.
Amen. Yes. Oh yes.
Hakika
Asante Yesu.
Yesu unaweza.
Asante mtumishi wa Bwana.
Asante sana kondoo wa Bwana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana mtumishi.
Nimeona upako mbele yetu. Na hisi tumekuwa watu wapya.
Asante mtumishi.
Oh, thank you.
Asante.
Tunaweza tukaenda sasa.
So,
Twende kanisani.
amen. Asante.
Nakupenda sana.
I love you too, my brother.
Haleluya! Tupo kwa ajili ya kutoa neno la Bwana. Watumishi na kondoo wa Bwana tumejaa. Watumishi wa Bwana tunatembea na Bwana, tuko ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaomba tuimbe na kucheza na kumsifu Mungu wakati huu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
eti nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote,
nimezunguka, nimetafuta kote kote, hakuna na hata. Basi nimetembea,
nimetembea kote, nimezunguka kote kote,
kote kote, Hakuna na hata piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Tunamsifu Yesu Kristo, tunamsifu Mungu wetu. Kwanza napenda nimkabidhi mtumishi wa Mungu Mike ili aweze kuzungumza nasi, tupate maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Asante mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Jina la Baba libarikiwe sana.
Amina.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umekuwa ukitupigania kila siku.
Amina.
Umetupa nguvu Roho Mtakatifu. Uwepo wako umeonekana mahali hapa.
Amina.
Umbariki kila mmoja aliyokuwa kuja hapa akaacha shughuli zake kuja kulisikiliza neno lako Roho Mtakatifu.
Amina.
Uwabariki na kondoo wako waliokopo hapa kuja kushirikiana nami ili kutangaza neno lako Roho Mtakatifu.
Amina.
Umbariki kila mmoja katika jina lako Yesu Kristo.
Amina.
Tunavunja kila nguvu za shetani ibilisi mahali hapa.
Amina.
Tunavunja kila nguvu za kichawi zikapate kushindwa katika jina lako Yesu Kristo.
Amina.
Tunatumaini mkutano huu utakwenda kuisha vizuri na utaisha salama kama tulivyoanza.
Amina.
Tunasema asante Yesu Kristo.
Amina.
Ama hakika wewe ni jana na leo na hata milele.
Amina.
Ninaomba haya yote ni kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Asante sana. Ndugu zangu, tupo hapa kuja kumtangaza Yesu aliye hai, aliyekubali kufa kwa ajili ya kusamehewa dhambi zetu sisi.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike. Hizi ni nyakati za mwisho.
Amina.
Mtumishi wa Bwana, naomba uwape maandiko ili tuweze kuzungumza na wakina mama, tuweze kuzungumza na wakina baba, lakini pia kama itoshi, haswa vijana wenzetu, tuweze kuzungumza nao vile ipasavyo na kulijua neno la Mungu aliye hai.
Amina.
Haleluya! Asante ndugu mtumishi. Niseme tu na ndugu zangu, Wakorintho 1:6 mstari wa 9 unasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu masanamu, wala wazinzi, wala walawiti. Tuseme amina.
Amina.
Tuseme amina. Sasa hii ni Wakorintho 1:6 mstari wa 9. Asante mtumishi wa Mungu, endelea kutupa neno.
Amen.
Amina.
Ndugu zangu, nadhani mmesikia vizuri kabisa. Wapo leo hii wakina dada wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya mambo ya kihuni, wakizani kuwa wao wamemaliza katika hii dunia. Lakini tukumbuke ndugu zangu, hakuna muhuni atakayeona ufalme wa mbingu. Ndugu zangu wapendwa, leo hii wapo wakina kaka wanajiona wao ni watanashati, wanajiona wao siku hizi wanajiita ni mablazameni, wanajiita siku hizi ni vijana wao mali yao.
Amina baba. Amina.
Lakini niwaambie kuwa ya kwamba utakapokufa ukifa na dhambi utakwenda motoni. Ndio maana tupo hapa kukuhubiria neno la Mungu, kukupa habari njema za Yesu aliye hai. Haya, leo hii hapa unanitizama unasema ya kwamba sadaka hizi ukimpa mtumishi anaenda kuzila. Mtumishi ana kitambi kikubwa, ukimpa hela kile kitambi chake kinazidi kukua. Hapana ndugu zangu, sadaka yako unayotoa hiyo sadaka inakwenda kujenga kanisa la Bwana. Sadaka yako hiyo inaenda kufanya sisi watumishi wa Mungu tuende sehemu tofauti kwenda kulitangaza neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtumishi nahubiri neno la Mungu, jasho linanitoka, wewe uko pembeni, lakini utakuta ni Mkristo safi, unashindwa kuchukua shilingi 500 au 1000 kusema mpe mtumishi apate angalau hata kitambaa futa jasho lake, lakini sasa natumia shati langu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, niwaambie, siku hizi watu wamekuwa waongo. Maana hata Mungu kwenye maandiko yake anasema siku ya mwisho mtaiona tu.
Mtaona binadamu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume wenyewe wanakuja wanaoana. Tunaona sasa hivi dunia ya sasa ndio hizi nyakati za mwisho, ndio maana tunahubiri muweze kubadilika. Siku hizi watu wamekuwa waongo, na hasa waongo wanaongoza ni mafundi. Unajenga nyumba yako unamwagizia misumari labda kilo 3, yeye anakwenda ananunua robo. Mimi ni shuhuda. Kuna siku moja tulishawahi kumbaba fundi, katumwa misumari nusu, yeye kanunua robo. Tukamwambia mbona hii robo? Tukaenda kupima tukahakikisha kweli ni robo. Tukamwambia mengine umepeleka wapi? Akasema chakula kilichelewa, nimekula hii misumari. Kweli? Inaonyesha jinsi gani watu wamekuwa waongo. Ndugu zangu, usiogope, njoo hapa uweze kutubu dhambi zako na utasamehewa, utakuwa kiumbe kipya. Amen. Amen. Kipindi hicho tunakusubiri wewe mpendwa kuja hapa. Mpendwa, utaimba nyimbo ya kuabudu kipindi kile, wapendwa wanajishauri kuja mahali hapa.
Amen.
Usiogope ndugu yangu, Mungu wako yupo, usidanganyike. Amen. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante ndugu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina, amina. Tutamwabudu Mungu na sasa ni saa ya kuabudu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wewe, unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili